Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Kitabu ambacho Rais Trump alikuwa amekamia kisichapishwe akidai kinamharibia jina kimetoka na kununuliwa na wengi. Baraza la Habari Tanzania kwenda mahakamani kutaka ufafanuzi kuhusu habari za uchochezi baada ya vyombo kadhaa kutoza faini.
Sasa tunaziomba mahakama zitufafanulie uchochezi ni kitu gani na habari za uongo ni kitu gani, ili waandishi wa habari waweze kujua.
Kinshasa yaomboleza vifo vya zaidi ya watu 40 kutokana na janga la mafuriko. Idadi hiyo huenda ikaongezeka.
Na katika michezo, shirikisho la soka la England lamkuta Arsene Wenger na hatia ya utovu wa nidhamu dhidi ya waamuzi wa mechi na kumpa adhabu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na vile vile maoni. Jina langu ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Kitabu hiki Fire and Fury, ama kwa Kiswahili Moto na Ghadhabu, kuhusu maisha ya Donald Trump katika ikulu ya White House Marekani, kimekuwa kikiuzwa mapema kuliko vile ilivyokuwa imepangwa hapo awali. Rais Trump alijaribu kuzuia kitabu hiki ambacho anasema kiliandikwa na mwandishi Michael Wolff ili kiharibu jina lake. Alikuwa amejaribu kuzuia kisichapishwe akidai kwamba kina uongo mtupu. Lakini licha ya baridi kali kabisa, watu nchini Marekani wamekuwa wakijipanga madukani usiku kucha ili kununua kitabu hiki. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Umesikia kichwa cha habari. Sasa utaweza kusoma iliyoandikwa katika kitabu hiki cha Moto na Hasira. Kimetolewa haraka usiku wa manane nchini Marekani baada ya vitisho kutoka kwa mawakili wa rais.
What I'm most looking forward to is seeing what we all know is going on just below the surface.
Kile ninachotamani sana ni kufahamu vizuri sana yale ambayo tumekuwa tukiyasikia chini chini.
Forward to imagining, like, oh, you know, who in that White House has actually said this.
Huwa nawaza nani hasa katika ikulu ya White House amesema hayo. Hakuna anayechoka kujua yanayoendelea katika kasri hilo.
Like, I think no one really gets tired of palace intrigue.
Kulikuwa na mambo kama vile rais kupenda kula hambaga kitandani na sitafahamu katika uhusiano wake na mke wake. Lakini si haya tu, bali kumekuwa na ukosoaji mkubwa sana, kwani kumekuwa na hoja kuhusu akili ya Donald Trump. Mkuu wake wa zamani wa mikakati Stephen Bannon alipendekeza kutumia katiba ili kumlazimisha kuondoka madarakani Donald Trump, kwani hakuamini kuwa Rais Trump anafaa kuongoza nchi. Leo katika mahojiano yaliyofanyiwa na shirika la habari la Marekani NBC, Bwana Wolff ameelezea kuwa Bwana Trump ni kama mtoto anayehitaji kusifiwa apate kufurahi. Ikulu ya White House imesema kitabu hiki kina makosa mengi sana,
Good afternoon. It's disgraceful and laughable.
Ni aibu na kitu cha kuchekesha.
If he was unfit, he probably wouldn't be sitting there and wouldn't have defeated the most qualified group of candidates the Republican Party has ever seen.
Kama ikiwa hafai, basi asingebakia hapo na asingeweza kuwashinda wagombea waliobobea sana katika chama cha Republican.
na rais hakuweza kujizuia kuandika machache kupitia Twitter yake. Ameandika, simruhusu yoyote White House, kitabu cha uzushi, uongo mtupu na vyanzo ambavyo hata havikuwepo. Hizi ni taarifa za utawala uliogawanyika sana, kwani kuna wale ambao hawafikirii kwamba bosi anaweza kufanya kazi yake, halafu kuna himaya ya familia walio na vyeo vikubwa. Huenda yote haya hata asiwashughulishe wafuasi watiifu wa Donald Trump, lakini ni pigo kwa rais. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali duniani kwa wakati huu. Mahakama Kuu nchini Hispania imekataa ombi la dhamana kutoka kwa makamu kiongozi wa zamani wa Catalonia Oriol Junqueras licha ya kuwa amechaguliwa tena kuwa mbunge. Mahakama imesema Bwana Junqueras hakuonyesha ishara ya kuachana na nia yake ya kutaka uhuru wa Catalan. Jambo hilo ndilo limemfanya achunguze katika tuhuma za uasi, uchochezi na matumizi mabaya ya fedha za umma. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amesema kuwa hakuna haja ya kuunda serikali ya mseto na chama cha upinzani cha MDC. Amesema kuwa alikuwa anazungumza baada ya kukutana na kiongozi wa MDC Morgan Tsvangirai.
Amesema yupo kwenye mchakato wa kuunda serikali mpya ya chama tawala cha ZANU-PF itakayokuwa madarakani hadi uchaguzi mwezi Agosti. Maafisa nchini China wameonya kuwa hali ya hewa huenda ikawa mbaya zaidi katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo ambayo tayari yamefunikwa na theluji. Mamilioni ya watu katikati ya mashariki mwa mji huo wameathirika. Watu wasiopungua 10 wamekufa katika siku chache zilizopita, huku mji wa Suzhou wenye watu milioni 2 hauna umeme. Baraza la Habari Tanzania limesema litakwenda mahakamani kutafuta tafsiri kamili ya habari za uchochezi. Hii ni kufuatia mamlaka ya nchi hiyo kutoza faini vyombo kadhaa vya habari. Vyombo vitano vya habari vilipigwa faini ya takriban dola 27,000 kwa kukiuka maadili ya uandishi na utangazaji wa habari. Wadau wa habari wanasema swala la habari ipi inakiuka maadili inahitaji ufafanuzi wa kisheria. Mwandishi wetu Abubakar Famau ametuandalia taarifa hii kutoka Dar es Salaam.
Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Tanzania kwa vyombo vya habari vitano kupewa adhabu kwa mkupuo. Vyombo hivyo vinatuhumiwa na serikali kutoa taarifa ambazo hazina mizania kuhusu uchaguzi wa marudio wa madiwani uliofanyika mwishoni mwa mwaka jana.
Kama Baraza la Habari na wadau wetu tumeamua kwenda mahakamani kuomba mahakama itupe tafsiri ya haya mambo ambayo yana misingi ya jinai, lakini yanatafsiriwa na maafisa wa serikali na maafisa wa polisi na kuchukuliwa hatua. Aliye na haki ya kusema kwamba huu ni uchochezi ni mahakama. Kwa maoni yetu sisi, mtu akifanya kosa linalotuhumiwa kwamba ni la uchochezi apelekwe mahakamani na mahakama iamue. Kwa hiyo sasa tunaziomba mahakama zitufafanulie uchochezi ni kitu gani na habari za uongo ni kitu gani, ili waandishi wa habari waweze kujua.
Hii ni mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano nchini Tanzania ambayo imetoza faini baadhi ya vyombo vya habari nchini humo kwa kile kinachoelezwa ukiukaji wa maadili ya utangazaji. Kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano na udhibiti nchini Tanzania, TCRA, mbali na adhabu hiyo, lakini vyombo hivyo pia viko katika uangalizi kwa muda wa miezi 6.
Hayo ni masuala ya msingi ambapo wao watangazaji sheria hizo wanazo, wanazijua. Kwa hiyo hizo taarifa zao au stori zao zinatakiwa ziwe balanced kwa kukwepa kuleta taharuki na upotoshaji kwa jamii.
Vyombo hivyo vilishtushwa na adhabu hiyo. Azam 2 na Star TV vimekubali kulipa faini ya takriban dola za Kimarekani 7,000 kwa ujumla. Channel 10 East Africa na Independent TV vina siku 30 kuamua iwapo watakata rufaa.
Mwaka ndio kwanza umeanza, watu wengi wako katika sikukuu, kwa hiyo hatujaweza kukaa, na mpaka sasa hivi ninavyosema taarifa ndio zinawafikia wenzetu wengine ambao bado hawajafika. Kwa hiyo maamuzi bado hayajafikiwa, hatujajua hasa exact kitu gani tutakifanya kulingana na hii adhabu ambayo tumepewa.
Hivi sasa kuna hofu nchini Tanzania, huku baadhi ya vyombo vya habari vikiona adhabu hii kama mwendelezo wa kubana uhuru wa vyombo vya habari. Mwishoni mwa mwaka 2017, baadhi ya magazeti yalipigwa marufuku kwa madai kwamba yamechapisha taarifa za uchochezi, hivyo kuhatarisha usalama. Abubakar Famau, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Mariam Omar. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Naam, habari kuu usiku huu. Mwandishi wa kitabu kipya kilicholeta utata kuhusu Donald Trump na ikulu ya White House amesema rais huyu anahitaji kusifiwa kama vile mtoto. Donald Trump amesema kitabu hicho ni uzushi mtupu. Baraza la Habari Tanzania limesema litakwenda mahakamani kutafuta tafsiri kamili ya habari za uchochezi baada ya mahakama ya nchi hiyo kutoza faini vyombo kadhaa vya habari. Vyombo vitano vya habari vilipigwa faini ya takriban dola 27,000 kwa kukiuka maadili ya uandishi. Naam, na katika habari zetu nyingine, Baraza la Habari la Tanzania kama nilivyosema hapo awali ni kwamba limeamua Kuwatoza kutetea kwamba linataka kujua maadili hasa ya uandishi kamili ni yapi. Lakini katika taarifa zetu za kimataifa ni kwamba waziri wa masuala ya jamii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Dominique Wiloli, amesema miili ya watu zaidi ya 30 imehifadhiwa katika vyumba vya habari vya maiti mjini Kinshasa baada ya mafuriko mabaya kutokea mjini humo. Amesema idadi ya vifo inaweza kuongezeka wakati operesheni ya watu wakiendelea kutafuta inaendelea. Mwandishi wetu Mbelechi Msochi akiwa Kinshasa ametutumia taarifa ifuatayo.
Kuta zimebolewa, nyumba zimesombwa na maji na maeneo yote ya jirani yamegeuzwa kuwa madimbu ya maji. Mvua za masika za Jumatano usiku zilisababisha mafuriko na maporomoko ya udongo mjini Kinshasa. Zaidi ya watu 40 wamepoteza maisha na wengine kadhaa kujeruhiwa.
Ilikuwa kama saa 8 za usiku, tulisikia watu wanapiga mayowe, saidia, saidia. Tukatoka nje na kuona mafuriko upande huu kule. Nyumba moja imeanguka kwa sababu ya mvua. Tuliporudi asubuhi yake, tukaambiwa watu watatu wamekufa katika nyumba hii.
Nyumba hii sisi ni wapangaji. Wakati mvua inanyesha usiku, tulikuwa tumelala, tukasikia ardhi ikitikisika. Nikawaamsha watoto wangu tukakimbilia nje. Baadaye nyumba ikaporomoka. Tumefanikiwa kuokoa vitu vichache tu na sasa tunakaa kwa jirani yetu. Tunaomba serikali itusaidie kwa kuwa hatuna mahali pa kwenda.
Kinshasa ni mji uliotandaa, huku makazi mengi yakiwa si rasmi. Ukosefu wa miundombinu na mfumo wa maji taka unamaanisha kuwa mvua kubwa zinaweza kusababisha madhara makubwa. Nyuma yangu ni mto Makelele. Nyumba kadhaa ambazo zinajengwa karibu na kingo ya mto huu zimekumbwa na mafuriko, na wakati huu kuna mvua kubwa sana ambazo pia zitaendelea kwa sababu msimu wa mvua utamalizika hadi mwezi wa Aprili, na hali kama hiyo na mvua zikiendelea kama hivyo, tukio kama hilo zitakuwa nyingi sana. Vifo vinavyotokana na mafuriko hutokea karibu kila mwaka wakati wa msimu wa mvua kubwa mchini DRC. Serikali imewataka raia waliojenga maeneo ya mabondeni kuondoka kwa ajili ya usalama wao. Kwa miaka kadhaa sasa, mafuriko yamekuwa yakiukumba mji mkuu Kinshasa kila mwaka wakati wa mvua, na maafisa wamekiri kuwa kuna tatizo la mipango miji. Kinshasa wenye wakazi milioni 10 ni moja ya miji mikubwa kabisa barani Afrika. Wenyeji wanahofia mvua nyingine zaidi kuendelea kunyesha. Mbelechi Msoshi, BBC, Kinshasa.
Kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu ameutaja utawala wa Rais John Pombe Magufuli kuwa ni wa kiimla. Akizungumza kutoka hospitali ya Nairobi nchini Kenya ambapo amekuwa akitibiwa kwa muda wa miezi 4, Bwana Lissu amesema kuwa licha ya kuhofia maisha yake atarejea nyumbani baada ya kupona kabisa. Amedai kuwa serikali haijafanya lolote kuchunguza tukio ambalo alimiminiwa risasi na watu wasiojulikana. Amezungumza na mwandishi wa BBC Victor Kenani kuhusu tukio hilo na hatma yake ya kisiasa.
Sina tena kidonda cha risasi na nilipigwa mara 16. Sina tena kiungo kilichovunjwa na nilikuwa nimevunjwa mguu mmoja mara tatu, mikono yote ilikuwa imevunjwa, nilikuwa na marisasi mengi tumboni, nilikuwa na vidonda vingi sana, kwa vyote ambavyo vilivunjwa vimeunganishwa. Nilifanyiwa operesheni 17 zikiwepo 4 hapa tumboni katikati, zote zimepona. Kwa hiyo hali yangu ni nzuri sana.
Je, shambulio hili kwa maisha yako limebadili msimamo wako hasa wa kisiasa?
Tundu Lissu mwanasiasa na Tundu Lissu mwenye mtazamo fulani wa kisiasa, nafikiri ni yule yule. Kama atabadilika, atabadilika kwa sababu kuna mambo ambayo yamekuwa sasa yako wazi zaidi. Hawa watu wako tayari kuua. Nilikuwa nafikiria kwamba tunapambana katika demokrasia ya vyama vingi, demokrasia ya kistaarabu, hoja inajibiwa na hoja. Kumbe katika Tanzania baada ya hili hoja inajibiwa kwa risasi. Sasa kwa hiyo utawala wa Magufuli ulibadilisha kabisa Mchezo wa siasa za vyama vingi katika Tanzania.
Unahisi salama kurudi nyumbani?
Mimi ni mbunge. Mimi ni kiongozi bungeni. Nimesema ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Mimi ni msemaji wa sheria na katiba wa chama changu bungeni. Mimi ni kiongozi wa chama. Na mimi ni baba na ni mume. Nina watoto, nina mke. Na nyumbani kwangu Tanzania. Magufuli hawezi akanipeleka exile. Magufuli hawezi akanizuia kurudi Tanzania. Kwa hiyo nakwenda kutibiwa, nitarudi Tanzania, tutakuja kuzungumza vizuri imekuwaje tumefika mahali hapa ambapo tumefika.
Je, umepata kusaidiwa usaidizi wote kutoka kwa serikali ya Tanzania?
Kwa sababu bunge lina wajibu wa kunitunza. Sio Rais Magufuli, sio Ikulu, sio makamu wa rais, sio mtu mwingine, ni bunge.
Kuna shinikizo yoyote kutoka kwa familia yako kwamba uweze kuacha siasa?
Mke wangu sijui kaenda wapi. Aliwahi kuniambia siku moja, labda amesahau, lakini aliniambia baada ya yote haya ukibadili msimamo mimi sio mke wako. Sasa hayo ni mimi nataka aendelee kuwa mke wangu. Kwa hiyo sitabadili.
Mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani nchini Tanzania, Tundu Lissu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Naam, karibu tena sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf na michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Mariam. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger amepewa adhabu ya kukaa nje mechi tatu na pia kutozwa faini ya pauni 40,000 kwa utovu wa nidhamu katika chumba cha kubadilisha nguo cha waamuzi wa mechi. Taarifa kutoka shirikisho la soka la England imesema kwamba Wenger amekiri makosa yake ya kutumia lugha ya kutusi na kushusha hadhi ya waamuzi. Huenda sasa Wenger akapata fursa ya kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa mwanafunzi wake wa miaka mingi George Weah anayeapishwa kama rais wa Liberia baadaye mwezi huu. Kocha huyo alilinganisha maisha ya George Weah sawa na filamu ya Hollywood kufuatia kuchaguliwa kwake kama rais. Wenger ambaye amethibitisha kwamba amepokea mwaliko huo alidokeza kuwa angependa sana kuhudhuria ila majukumu ni mengi katika mechi zijazo, lakini iwapo angepewa adhabu ya kukaa nje na FA basi anaweza kwenda. Dua yake imejibiwa. Mohamed Salah ameongezea tuzo la shirikisho la soka Afrika la CAF kwa lile alilotia kapuni mwaka uliopita kutoka BBC, yaani mwanasoka bora zaidi Afrika mwaka 2017. Salah ndiye mchezaji wa kwanza kutoka Misri kushinda tuzo hilo katika miaka 35. David Wafula anaeleza.
Mohamed Salah alishindana na Aubameyang wa Gabon na Sadio Mane wa Senegal. Salah akaonekana kuwa bingwa kati yao.
The winner is Mohamed Salah.
Salah amekuwa kiungo muhimu kuhakikisha kufuzu kwa nchi ya Misri katika kombe la dunia litakaloanza baadaye mwaka huu.
Winning this award is a dream come
Kushinda tuzo hii ni kufikia ndoto yangu ya miaka mingi. Mwaka 2017 ulikuwa mwaka wa kufana sana kwangu. Nilikuwa na wakati mzuri sana na timu yangu ya taifa. Ilikuwa jambo zuri sana kuona tukifuzu kombe la dunia baada ya miaka 28.
club with Rome and Liverpool.
Lakini washindani wake naona walipokea ushindi wake kwa heshima, hasa Aubameyang wa Gabon ambaye alishinda tuzo hiyo mwaka 2015.
Mo Salah deserve it, of course.
Mo Salah alistahili.
He did an incredible year.
Bila shaka alifanya vyema mwaka uliopita. Alikuwa na ufanisi mkubwa katika timu yake ya taifa, alileta timu yake katika kombe la dunia.
He had a very good moment with the national team.
Kwa hiyo natoa pongezi zangu kwake.
He qualified his team to the World Cup. So congratulations.
Serena Williams amejiondoa japo kwa unyonge kutoka kombe la Australian Open akisema kwamba japo amepata nguvu kiasi baada ya kujifungua mwanawe mwezi Septemba, bado hajatosha kutetea taji lake. Bingwa huyo wa miaka 36 alikuwa na ujauzito wa wiki 8 mwaka uliopita alipoishinda taji hiyo kwa mara ya 7 katika uwanja wa Melbourne Park. Hapo alivunja rekodi ya kutoa ubingwa mara 23 wa Grand Slam kisha akapumzika hadi alipojifungua. Williams ndiye jina kubwa hivi punde kujiondoa kutoka mashindano hayo ambapo yataanza Januari 15 hadi mwisho wa mwezi. Mwingereza Andy Murray akiwa na jeraha la kiuno na Nishikori Kei wa Japan mwenye jeraha la mkono pia wamejiondoa kwa sababu za kiafya.
Naam, katika habari zilizofikia hivi punde ni kwamba Ross Barkley kutoka Everton amehamia Chelsea kwa pauni milioni 15. Habari hizo katika mtandao wetu bbcswahili.com. Twende kwake Mariam sasa.
Asante sana Dayo. Tuangalie taarifa yetu ya mwisho ambapo tunaangalia uhamiaji. Uhamiaji ni swala ambalo linatazamiwa kuwa muhimu sana katika uchaguzi wa Italiano unaokaribia. Maelfu ya wahamiaji kutoka Afrika wamepata makao nchini humo katika miaka michache iliyopita, na maeneo mengine hili limezusha uhasama. Lakini kwenye mji wa Bologna, kati ya miradi iliyopo ya kuwapokea wahamiaji wapya ni kuwafunza sanaa maarufu zaidi nchini humo, kutengeneza mikoba ya ngozi. Tulanana Bohela ana maelezo zaidi.
Urembo wa mitindo ya Utaliano ni maarufu kote duniani. Lakini katika mji wa Bologna, mitindo ya kisasa inawasaidia wahamiaji kutoka Afrika. Katika kituo hiki cha wakimbizi, wanapata mafunzo katika sanaa hii maarufu sana Italia, kutengeneza mikoba kwa ngozi. BBC ilifika hapa kukutana na mmoja wao, Basiru.
Hi, nice to meet you. I'm fine, and you? J'ai quitté mon pays parce que
Niliondoka nchi yangu Burkina Faso kufuatia mapinduzi ya kijeshi. Nilipitia nchi ya Libya, nilikuwa jela, nililazimishwa kufanya kazi. Ilikuwa nadra kupata chakula. Walinifanya kama mtumwa.
on était traités comme des esclaves.
Lakini tangu wakati huo, maisha yake yameimarika zaidi. Yeye ni nyota katika mradi huu. Hapa watu hufunzwa kushona, kukata na kuchora na vile vile jinsi ya kuendesha biashara.
We have seen the flourishing of a group of
Tumeona mafanikio ya kikundi cha binadamu kuanzia hali ya kupungukiwa, kutengwa hadi kufanikiwa katika kazi, utengemano na kushirikishwa kikamilifu katika maisha.
integration of full participation to life.
Mara nyingi wahamiaji nchini Utaliano hujipata katika njia panda. Wanaweza kuishi kwa miezi na miezi bila kufanya lolote, wakitumaini maombi yao ya uraia kushughulikiwa. Mradi huu unajaribu kubadilisha hayo. Na kwa Basiru, mambo yanaendelea kuwa bora zaidi.
Mais aussi, on peut
Alikuwa mwanafunzi mwenye kipawa na baada ya mafunzo akapata kazi ya kudumu, kutengeneza mikoba hii maridadi ya Utaliano.
He's very good,
Ni mzuri sana, ni makini sana na ana motisha sana.
highly motivated.
Ikiwa mradi kama huu utaanzishwa katika maeneo mengine, watu wengine zaidi watapata nafasi ya kuanza maisha mapya. Tulanana Bohela, BBC.
Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Na swali letu leo ni maoni yako kuhusu swala la wakimbizi kuwapa uwezo wa kujitegemea. Emire Izo Business wa Kigoma anasema ni kuwaona kama ndugu zetu katika nchi zetu na kuwapa ushirikiano wa kila jambo katika maisha yetu tunayoishi itasaidia sana. Naye Elisante Nyari wa Manyara anasema wapewe kazi kulingana na vipaji vyao walivyonavyo pamoja na fursa za kibiashara. Naye ni Mpagariste Juvent amesema kuwasaidia kuwahamisha kutoka makambi walioko na kupelekwa sehemu nzuri zaidi za nchi zilizoendelea. Na basi wewe ukiwa na maoni yako pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na ni hayo tu kwa sasa.
Naam. Mimi naitwa Dayo Yusuf. Hadi wiki ijayo, kwaheri.